Jingine ambalo sio wote mnatakiwa kulifanya, group makhsus, na hii ni jimai. Lakini jimai nimesema group makhsus kwa sababu gani? Mpaka uoe, mpaka sio chova chova. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliona, akawakusanya mabarubaru, akawaambia ya maashara shabab. Hii alshababu ya sasa hivi ni neno la Kiarabu la vijana huko nyuma, lakini sasa hivi shababu, ukimwambia mtu shababu, bwana utanifunga bwana, ni neno la Kiarabu linaleta uzito katika group ya vijana. Tuseme kwa Kiingereza labda teenagers au juveniles. Sawa? Kiarabu kina maneno mengi sana, kina vocabulary kubwa. Hata sisi Kiswahili tumeibia kwao. Shekhe, mimi nikikwambia tukitoka hapa twende tukanywe bia, utasemaje? Bwana, tukitoka hapa twende tukanywe bia, uweze? Sasa nikikwambia biashara yetu tuifanye ubia, Tuifanye biashara ubia, utaweza? Uwezi? Kwa hivyo maneno haya yana asili. Tukisema tuyachanganye kama yalivyo ndio hivyo. Utasemaje tuende tukanywe bia? La, kunywa bia manake tunakwenda kunywa pamoja, kama togwa, kama juisi, kama embe, kama nini, kama nini, kama nini. Sawa sawa? Kwa hivyo hikma ya bia kuwa partnership ndio imevutwa huku kwenye Kiswahili. Mbuzi, neno mbuzi, una mbuzi me na mbuzi kwaru kwaru, si ndio? Tupo pamoja? Basi na lugha ya Kiarabu iko namna hivi, ina upana wake. Mwezi ukiandama una jina lake, ukiwa hapa una jina lake, ukiwa huku una jina lake, au sio?